Mwakilishi wadi wa wadi ya Bulapesa David Nyoro Waithaka amejitokeza na kueleza kuwa yeye pamoja na viongozi wengine wako mbioni kuhakikisha wakazi walioathirika na mafuriko wamepata haki. Akiongea na Headmaster Networks, Waithaka ameiomba serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kushirikiana ili kupata suluhu la kudumu.
Nilikuwa nimekimbia, kwa hivyo sikuwa area, na nimejaribu kuongea na viongozi wa serikali ya kaunti wale nini wanahusika, ndio tuweze kusaidia watu wetu. Pia hata serikali kubwa nimejaribu kuongea na wao nione vile tunaweza saidiana, ndio watu wetu waweze kusaidiwa. Poleni sana, na ile ningeomba, kuna watu ambaye wamejenga barabara za maji, ndio hiyo ambaye pia inatusumbua, na pia ningeomba hata serikali kubwa pamoja na hii yetu ya kaunti, kwa vile najua hiyo kitu ambayo inahitaji pesa mingi, tuweze kuona vile tunaweza tengeneza hizi drainage waterways, itengenezewe vile maji haitakuwa inasumbua watu. Unajua mbeleni nyumba za mabati hazikuwa mingi, so kwa ile maji ambayo inaweza inapatikana inakuwa ni maji mingi, na ndio mnaona inatusumbua. Unaona watu wa kula mawe hapa, especially hapa soko Mjinga, imekuwa ni mbaya sana. Nilienda hapo usiku nikaona vile iko pia hata Survey Estate kumekuwa ni kubaya zaidi. Sasa ni ombi letu wale wahusika, hata kama ni NGO, Red Cross, zile NGO zote ambazo ziko Isiolo, najua ziko Isiolo ndio kusaidia watu. Sasa tuweze kushikana zote, tuone vile tunaweza saidia watu wetu.
Kando na hayo, Waithaka ametuma rambirambi kwa wakazi wa Bulapesa na mwakilishi wadi wa Oldonyiro David Lemantile kutokana na yaliyojiri.
Pia napea pole ndugu yangu Deputy Speaker Bwana Lemantile, vile maneno yalifanyika ya watu yake kwa kuzama kwa maji. Mungu ampee nguvu wakati huu mgumu. Zote tunalia pamoja na yeye, na hata ile mtoto nasikia alienda na maji pia hapa Kula Mawe pia tunaombea Mungu awape nguvu wazazi wa huyo mtoto. Mungu awe pamoja nasi. Sasa ndio nimekuwa connected na nini, ndio na nini natafuta Hassan ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Nimeongea na county secretary, ndio amesema atani connect na nini ile wa Red Cross pia ameniambia he is in a meeting ambayo inahusika na hiyo. Sasa akimaliza tutapatana ndio tuweze kusaidia watu wetu. Yeah, vile unasema ni kweli, na ndio tunajaribu kusaidiana zote, ndio nasikia hata nami nimeingilia, ndio tuone vile itaweza kufanywa haraka vile iwezekanavyo, kwa vile mtu ambaye ako na njaa huwezi kumwambia ngoja na ako na njaa, na sisi zote tumeona vile imekuwa wameharibiwa kila kitu. Hata wengine makazi hawana. Sasa si unaona iko shida, na unaona pia mvua pia inaendelea. Si kusema mvua imekoma. Sasa ningeomba hata wale karibu wanaona nini wako karibu na hizo waterways, hata hao ningewaomba wajaribu kuondokea, kwa vile hatujui. Najua mvua ikinyesha sana upande ya Meru, hiyo inakuja na nguvu na inakuja kukosa hapo upande yetu.
Na waliojenga kwa barabara za maji.
Yes.
Okay, sawa sawa. Na wale ambao wamejenga kwa riparian utawaambia nini? Because kuna wenye wanafungia.
Sasa si serikali tuta nini, kuna unajua kuna ile enforcement. Kwa vile hatuwezi kubali watu waendelee kuumia wale wamejenga kwa barabara za maji. Sasa ni kuondoka tu, kwa vile sasa a bigger thing will happen na hatungetaka kupoteza watu.
I know it is painful, lakini that is the only way that we can do it.
Yes. Hata hivyo, Waithaka ameomba mitaro za maji taka kutengenezwa ili kuepuka maafa kama yaliyojiri.
Yes.
So haina ending, so ina end up unapata hiyo laga inashuka, haina mwisho, so ina end up kuingia kwa watu juu si mto. So what should be done?
So unajua ndio umesikia nikisema, unajua hii maji yakitengenezewa barabara vizuri, unajua drainage system, hata hiyo maji ukienda pale kama Nakuru unakuta kuna hiyo drainage system, maji inaenda mpaka hata kwa lake. So hata hii yetu inatakikana itengenezewe njia mzuri, hata kukinyesha maji inapitia inaenda mpaka Waso Nyiro. That is the only way we can solve our people's problem. I know it requires a lot of money, but serikali ikiangalia itusaidie pale kaunti itashindwa. Sasa sisi ndio tunalilia hata serikali kubwa iweze kutusaidia because this one is inataka pesa mingi.
Yes.
Na tumeona every time kumekuwa na mvua, watu wetu wanakuwa wanapoteza mali every time. Kwa hivyo ni kitu ambaye tunatakikana we look for a solution, tuone vile watu wetu wanaweza saidiwa. Yes.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.